Ulipromisiwa promise after promise. Haya, kuna tweet imeandikwa hapa na Citizen kutoka Twitter. The President William Ruto, kwa sasa hakuna njia ya kuondoa ushuru kwa gesi mpaka bajeti ipite tarehe 1 Juni. Haiwezekani mpaka tupitishe hii mswada pale bungeni ndiyo tuweze kuhakikisha kwamba tutateremsha hiyo bei. Budget tukipitisha tutapunguza gharama gasi ile tumpunguzie kati ya shilingi 300 hadi 500. Ni mitungi yenyewe ndiyo sasa huongeza gasi ndani yake. Wakati alikuwa ana launch tu, alikuwa na launch nini nyumba sio wapi shuni wapi wapi, akaambiwa watu watapunguza gas kutoka 300, 1,200 mpaka 300 hadi 500. Sasa hii anasema mpaka budget tena ipitishwe ndio sasa atapunguzia watu gasi. Hebu msikieni bila alikuwa anahojiwa, usikie bila alikuwa anachanganya ndimi.
Sasa mimi nataka nikuulize wewe, hii ni nchi ambayo inafuata sheria. Yeah? Si umesikia huyu bwana akiniuliza utafanya ni kwa sababu gani? We are a country governed by the rule of law. Nimekueleza kama tungepitisha hiyo mswada kutumia supplementary budget mwezi wa sita ingewezekana. Lakini kwa sababu hatukupitisha, tutapitisha sasa katika budget yenyewe. Baada ya hapo hiyo gesi itapatikana.
Kutokana na mabadiliko haya utawaomba Wakenya radhi?
Kwa nini?
Ambao walikuwa wanategemea kwamba ikifika tarehe mosi mwezi wataenda wapate gesi kwa bei nafuu.
Kwa nini? Wewe ndio uko Wewe ndio uko na shida na mimi. Wakenya hawana shida na mimi.
Na mwezi Februari uliwaambia Wakenya kwamba itakapofika tarehe mosi mwezi Juni bei ya gesi ya mtungi wa kilo 6 itapungua kati ya shilingi 300 na 500. Hivi sasa Wakenya wanasubiri siku 15 kutoka sasa, wanataka kufahamu iwapo mipango yote iko line. Ikifika tarehe 1 mwezi Juni, watakapoenda katika maduka haya ya kununua gesi wataipata gesi hii kwa kati ya shilingi 300 na 500.
Lazima kwanza tupitishe hii kwa budget. Sio lazima tutoe gharama ya tuondoe. Kwa sasa hakuna njia ya kuondoa ushuru mpaka budget ipite.
Kwa hivyo huwezi kuhakikisha kwamba ikifika tarehe 1 Juni watakuwa na gesi kama ulivyosema awali,
Tarehe 1 Juni haiwezekani mpaka pengine mpaka tutapitisha hii mswada pale bunge ndio tuweze kuhakikisha kwamba tunateremsha hiyo bei.
Kwa hivyo ni muhimu kwamba Wakenya wafahamu kuna mabadiliko.
Kuongeza kwa kama tungepitisha hii jambo kwa supplementary budget June ingewezekana, lakini tulijaribu kuisukuma kwa supplementary budget ikawa haiwezekani kwa sababu ilikuwa inatubidi tubadilishe sheria fulani.